Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kufika siku hii ya leo tukiwa hai na tukiwa tumejiandaa kuangalia mchezo safi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga ambao unatarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Taifa. Kubwa zaidi ambalo limetukutanisha asubuhi ya leo hapa ni kuwapa safu itakayosimamia mchezo wa kesho. Mchezo wetu wa kesho kati ya timu ya Simba na Yanga utachezeshwa na mwamuzi wa kati Matthew Akrama kutoka Mwanza, akisaidiwa na Mohamed Mkono line 1 kutoka Tanga, na line 2 kutakuwa na Hassan Zani kutoka Arusha, lakini fourth official atakuwa ni Elisa C kutoka Dar es Salaam. Match commissioner katika mchezo huo wa kesho atakuwa ni David Nyandwi kutoka Rukwa, na mechi ya sesa atakuwa ni Charles Ndagara kutoka Pwani. Hiyo ndio safu ya waamuzi watakaochezesha mchezo huu wa kesho. Kumekuwa na simu nyingi ambazo nimepigiwa wakitaka kujua mwamuzi ni nani. Nafikiri mlikuwepo katika mchezo uliopita, mliona yaliyotokea. Sasa hivi tukaamua tutangaze siku moja kabla ya mchezo. Si kwamba tuna nia ya kwamba waamuzi wetu hatuwaamini au kuna lolote, lakini tumekuja kubaini kwamba tunapoweka wazi mwamuzi anayechezesha mchezo huo, siku nyingi nyuma huko kulikuwa na tension nyingi, anapigiwa masimu na vitu vingine na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo kuondoa hali ya namna hiyo, ndio maana tukafanya usiri mkubwa tuweze kutangaza siku moja kabla ya mchezo. Lakini la pili lililopelekea kufanya hivyo, nafikiri mnaona hata serikali, viongozi wa serikali, mfano jana mlikuwepo pale katika uzinduzi wa ile bodi ya mfuko wa TFF, mmesikia maneno aliyozungumza Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kuhusu swala zima la mchezo huu, lakini hata mkurugenzi wa michezo aliwahi kulizungumzia hilo. Na sisi wenyewe kama TFF tunapenda mchezo huu uchezeshwe vizuri kwa kufuata sheria zote 17 ili mshindi atakayekuwa amebahatika kushinda ashinde kihalali. Na moja ya sababu kubwa zinazopelekea tuwe makini sana katika mchezo huu, tukimpata bingwa ambaye ameshinda kihalali, tunaamini hata katika mechi zetu za kimataifa atatuwakilisha vizuri, lakini tukimpata bingwa ambaye amepatikana kwa njia za figisu figisu, itatuletea madhara hata katika uwakilishi wetu. Baada ya kusema hayo, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa muda wenu wa kuja hapa. Kama kutakuwa na mtu ana maswali, mimi niko tayari kuyajibu. Karibuni sana.